Baraza la Biashara linatoa mchango wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuwahudumia wafanyabiashara ili kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Ni matumaini yangu kupitia baraza hili tutatoka na mikakati madhubuti itakayoboresha mazingira ya biashara kwa kuvutia wawekezaji. Ndugu washiriki, mtakubaliana nami kwamba dunia kwa sasa inakabiliwa na mabadiliko makubwa ya teknolojia ambayo yanapelekea kukua kwa haraka kwa uchumi. Hivyo ni vema tukajipanga vizuri kukabiliana nayo na kuimarisha mazingira ya wezeshi ya wafanyabiashara. Kasi hii ya ukuaji wa teknolojia imeendelea kuibua changamoto mbalimbali katika mazingira ya biashara ambazo zinahitaji utatuzi kwa njia ya majadiliano kama haya mabaraza ya biashara. Tumie baraza letu la mkoa kujadili kwa kina namna bora ya kuzipatia ufumbuzi changamoto zote zinazokabili ufanyaji wa biashara, lakini pia kwa kuzingatia miongozo iliyopo. Katika hili nashauri kwanza kushikamana na kufanya utaratibu wa kudumisha kwa pamoja amani na utulivu katika mkoa wetu ili kudumisha ushirikiano uliopo kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, na tatu, kujitoa kwa moyo katika kufanya kazi kuwahudumia wafanyabiashara, kutatua changamoto zinazowakabili. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea kuwekeza kwenye miundombinu wezeshi, ikiwa ni pamoja na mkakati thabiti wa kuboresha mazingira ya kufanya biashara na kuvutia uwekezaji hapa nchini. Kuwepo kwa miundombinu wezeshi husaidia kujenga uchumi jumuishi sambamba na kuboresha utoaji wa huduma. Mtakumbuka serikali imekuwa ikiboresha mazingira ya biashara kwa kuondoa tozo ambazo hazina tija ili kuongeza ukuaji wa biashara na uwekezaji. Juhudi hizi za serikali zikiungwa mkono na sekta binafsi, ni hakika ukuaji wa biashara utaongezeka na kuwa na tija zaidi. Ndugu washiriki, sote ni mashahidi kuwa serikali ya awamu ya sita imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha sekta za biashara na uwekezaji zinakuwa kwa kutoa mchango stahiki katika kukuza uchumi wa pato la taifa kwa manufaa ya Watanzania. Uboreshaji huu wa mazingira ya biashara unagusa ngazi zote za taifa, mikoa na wilaya. Ili kuhakikisha uboreshaji huu unakuwa na tija zaidi, serikali imeanzisha idara ya uwekezaji, viwanda na biashara katika sekretarieti za mkoa na mamlaka za serikali za mitaa ili kusimamia kwa karibu masuala mazima ya tasnia ya biashara nchini. Tuendelee kuunga mkono jitihada hizi za serikali kwa kushirikiana na wataalamu hawa waliowekwa na serikali kuhudumia eneo hili muhimu la biashara, viwanda na uwekezaji. Mkoa wa Singida umebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi, hivyo sekta za umma na binafsi zinapaswa kufanya kazi kwa pamoja ili kuwaletea wananchi maendeleo. Mpango wa kukuza uchumi lazima uendane sambamba na kuimarisha mahusiano mazuri kati ya sekta ya umma na binafsi ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ndoto yangu ni kuifanya Singida kuwa kitovu cha biashara na uwekezaji hapa nchini. Chombo muhimu kitakachonisaidia kutimiza ndoto hii ni baraza la mkoa. Tuweke mpango mkakati wa kufanya kazi ndani ya miaka mitatu ya uhai wa baraza hili, kutangaza shughuli za biashara na fursa za uwekezaji kupitia vyombo vya habari, kuongeza idadi ya wawekezaji kwa kutangaza fursa zilizopo, kupima maeneo yanayofaa kwa uwekezaji na kuondoa vikwazo visivyo vya lazima kwa wafanyabiashara na wawekezaji. Niwaombe pia kutumia nafasi hii kuwakumbusha wafanya biashara juu ya kutekeleza wajibu wao kwa kushirikiana na serikali kwa kulipa kodi mbalimbali wanazostahili. Hapa nasisitiza ulipaji wa kodi kwa viwango stahiki na kwa wakati. Aidha, niwakumbushe wafanyabiashara wote wa mkoa wa Singida kupitia baraza hili la biashara kuzingatia miongozo ya ulipaji kodi wanazostahili, utoaji risiti za kielektroniki za EFD, na zielekeza pia mamlaka husika TRA, mamlaka za serikali za mitaa kuzingatia sheria mnapotekeleza majukumu yenu ya ukusanyaji kodi. Ndugu washiriki, nimeambiwa kuwa katika kikao hiki zitatolewa mada mbalimbali ambazo zitatuongoza kama majadiliano yetu. Niwaombe mtumie nafasi hii kutoa mawazo yenu kwa ufasaha kwa lengo la kuboresha tasnia ya biashara na uwekezaji katika mkoa wa Singida. Ndugu washiriki, nawashukuru kwa kunisikiliza na sasa natamka rasmi kwamba kikao hiki cha Baraza la Biashara mkoa wa Singida nimekifungua.